Hatuwezi kuvunja haya maungano tuliokuwa nayo sisi. Tayari tuna agano mama. Unataka mtoto wetu aje kuishi katika maisha gani? Unataka aje kuwa yatima kwa kumkosa baba ambaye bado yupo? Ama do you want to be a single mother just for the family matters? No. Hatuwezi kudisappoint mpango ambao Mungu ashautengeneza kwa sababu ya familia. But this is your life and this is the family. Hii ni familia yetu Mati. Huyu mtoto anakutaka wewe na huyu mtoto pia ananitaka mimi. Na huyu mtoto kaunganishwa na upendo na mapenzi ya makusudi kati yetu. Kwa hiyo hawezi kuvunjwa na hisia mbaya za watu wengine. Unatakiwa ukue Mati. Please, nakuomba mama. Forgive me. I love you. And do it for our family, not your family. Nakuomba Mati.
Mapenzi yetu yamezimika.
Yes. This is Mati. Huyu ni wewe kipenzi changu. Asante. Asante.
Mioyo yetu ikiwa moja, lakini upepo wa dunia.
Hiki kitu Mati alikisubiri sana na naweza nikasema kwamba Mungu kaajibu maombi yake. Lakini je, unajua kwa nini Manyanya ameamua sasa mume wake umpende Mati mazima na hivi punde ataanza mikakati ya kumwacha Vai? Kwa sababu hapo awali alijua na Vai ana mimba, kitu ambacho kilimpa stress, lakini baadaye akawa na amani baada ya kuambiwa kwamba sio mimba. Ndo maana anakuwa na ujasiri wa kutosha kwa kina Mati, kwa sababu sasa anataka kuachana na Vai. Kwa upande wako wewe unaonaje? Je, ni sahihi Manyanya amfukuze Vai au amwache tu aendelee kuishi naye kama mke wake kama kawaida? Je, itakuwaje siku Vai akijua kama Manyanya amempa mimba Mati? Nijuze hapo kwenye komenti, maana najua kuna timu Vai pamoja na timu Mati. Timu Mati wao wana furaha, lakini kwa upande wa timu Vai sijui itakuwaje. Naomba unijuze hapo kwenye komenti maoni yako. Lakini pia tunafahamu kuwa watu wanaumia sana kuhusu kucheleweshwa kwa tamthilia hii. Maoni ya wengi wanatamani irushwe kila siku. Kama na wewe pia ni miongoni mwa watu wanaotamani irushwe kila siku, basi naomba ubonyeze neno subscribe hapa kutoa support yako, kwa maana kuna watu wanaotamani irushwe baada ya siku 5, siku 2, na wengine wanatamani iweze kurushwa kila siku. Kama unatamani iwe inarushwa kila siku, basi bonyeza neno subscribe, halafu ukisha subscribe andika kwenye comment kila siku. Kula zikiwa nyingi watakaoshinda basi itarushwa kila siku. Ila cha msingi, kabla hujatoa comment hakikisha umesha subscribe kwanza. Baada ya hapo, wakati tunajiandaa kutazama hatua ya 69, naomba tuzungumze machache, tukianzia kwa Mudi. Kihisia, ukijaribu kutazama ile kiuhalisia ni kwamba inaumiza sana hali anayopitia. Ukijaribu kutazama katika sini ya mwisho ambapo aliweza kuanguka chini akitapika damu, akiwaza walau ni bora hata aweze kujiua aweze kufariki. Lakini kumbuka wakati anakwenda kukutana na wakati alipokutana na Cindy pamoja na Amani ni wakati ambao alikuwa amekwenda kununua dawa ambazo zingeweza kumsaidia kulingana na ugonjwa ambao anaumwa kwa sasa. Lakini wakati anarudi tumeweza kuona kwamba ameweza kuchanganyikiwa, kutupatupa vitu kule, na dawa aliweza kuitupilia mbali kwa sababu dawa ndio iliyokuwa inakwenda kumsaidia. Dawa zile zilikuwa ni dawa ambazo zinakwenda kupunguza maumivu kama alivyoambiwa aweze kwenda kuchukua dawa walau zitakazomsaidia. Lakini mwisho wa siku amekuja akatupa dawa kule, hali yake ni mbaya, ameweza kuanguka chini, anatapika damu, kitu ambacho kinaumiza sana. Na ukijaribu kutazama hali anayopitia, nahisi Amani na yeye aliweza kuihisi hali hiyo, na ndio maana anahisi kuumia, kwa sababu ukimfanyia mwanaume mwenzako alafu kila siku mnakutana na yeye anazidi kuumia, ni kitu ambacho kiuhalisia, bila kusahau kuwa kwamba sisi wanaume huwa tunazikana. Na ukijaribu kutazama kwamba Amani anachofia ni kwamba kitu hicho kwamba sisi wanaume huwa tunazikana. Sasa unapomfanyia mwanaume mwenzako kitu kama kile, je, nani atakuzika? Lakini ujaribu kutazama kwa upande wa Cindy. Cindy yeye anaona kwamba yupo sahihi, lakini bila shaka najua kuna watu ambao wanaona kwamba kitu alichokifanya Cindy ni kitu sahihi, lakini kuna wengine wanampinga. Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment kwa upande wako wewe. Je, unampinga au unaonaje kitu anachokifanya? Kwa sababu Amani yeye kwa upande wake yeye anaona kwamba yeye ndio chanzo na sababu ya hali Anayoipitia sasa, ndio maana anajutia na kuumia sana, kwa sababu ameweza kuchukua mke wa mtu. In reality, mke wa mtu siku zote waga inaumiza sana. Mke wa mtu waga inaumiza sana. Ukichukua mke wa mtu lazima wewe mwenyewe uumie kutokana na hali ya mwenzako anayopitia. Lakini kwa upande wa Cindy, yeye hata hajali kitu hicho. Ni kweli inaumiza sana, ni wakati ambao Mudi inabidi aweze kujutia na kuweza kubadilika kabisa. Na hisi kama wewe ungekuwepo pale ungepata nafasi ya kuweza kumshauri Mudi. Je, afanyeje? Afanyeje kwa hali anayoipitia? Je, aachane na mapenzi? Mapenzi yapo tu siku zote, atafute mpenzi mwingine, abadilike kabisa, aache pombe, awe mtu ambaye ni mstaarabu, aweze kubadilika na kurudi katika hali yake, kwa sababu mapenzi yapo, unaweza kupata mpenzi mwingine na maisha yakaendelea. Naomba unijuze hapo kwenye comment kama wewe ungepewa viatu vya kuweza kumshauri walau aweze kubadilika. Maoni yako ni yapi? Naomba uweze kunijuza. Lakini turejee katika upande wa familia ya kina Mati. Kwa sasa naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi kuna uhuru kwa sababu wameweza kuondoka, shangazi yake kaondoka. Nakumbuka shangazi yake ndiye aliyekuwa anamkazia sana Mati, alikuwa anamfokea sana baadhi ya vitu, na kwa sasa hivi ameweza kuondoka. Lakini Manyanya ndo kwanza kashapata pointi 3 pale kwenye kumbato. Kamwambia Mati, alimwambia vitu kihisia kabisa. Hata wewe mwenyewe ukitazama zile hisia lazima utapata hisia kali ambazo zinakufanya hata yeye kwa upande wa Mati, na ndio maana aliweza kumrukia, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anakisubiria kwa muda mrefu sana, na hatimaye kimeweza kutokea au kutimia, kitu ambacho kwa sasa hivi nahisi anakifurahia baada ya hicho kitu kutokea. Nahisi kwa sasa hivi ni mipango na mikakati itaanza kujadiliwa. Lakini je, kwa upande wa Mati, kumbuka kashaambiwa kwamba endapo atakubali kuweza kurudiana na Manyanya, kitu hicho endapo atakifanyia kazi kitu hicho, basi hiyo itapelekea familia yao wote waweze kumtenga. Na shangazi yake ameweza kumsisitizia kitu hicho wakati anaondoka na kuweza kumwambia asiweze kuleta mzaha kuhusiana hilo. Ndio maana hata ndugu zake walikuwa wanamwambia Manyanya, wanamkazia kwa sababu hawamtaki. Na je, kwa sasa hivi, je, kutokana na hili lililotokea, je, hao ndugu zake watatoa taarifa kwamba tayari Mati kasharudiana na Manyanya na Manyanya kaja? Je, watamwambia shangazi yao au mama yake, watamwambia kuhusiana na kile kilichotokea kwamba Manyanya alikuja akaingia chumbani na nini? Je, watamwambia hicho kitu? Na kwa upande wa Vai itakuwaje? Na hisi ni kitu ambacho najua unatamani sana kuweza kukitazama katika hatua ya 69. Bila shaka kutokana na hiki kama nilivyokujuza, bila shaka unatamani kuona kwamba kila siku tunaposti hatua mpya mpya. Kikubwa hakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Wakati unatazama video hii, hakikisha umeshakwisha kubonyeza neno subscribe. Wakati unabonyeza neno subscribe, mambo yakiwa vizuri, support yako ikiwa kubwa kwa kuonyesha upendo wako, basi kitu hicho kitafanya tuweze kuposti mapema kabisa hatua ya 69 mapema kabisa leo hii. Hakikisha tu unabonyeza neno subscribe. Ukibonyeza neno subscribe, basi hatua ya 69 inapostiwa leo hii. Baada ya hapo tusikilize mlio wa biti tukijiandaa kuposti hatua ya 69. Wakati huo nikikuomba uweze kuhakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe.